Taarifa hii inasema hivi.
Kutoka wapi kwanza?
Tulia basi kwanza.
Tuambie mwenzetu.
Afu mwenzako kiungo.
Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs are closing in on deal to sign a free agent, Luis Miquissone.
Ndio.
Hicho chanzo kimeconfirm. Al Ahly confirmed that the club mutual agreed to terminate his contract. Okay, hiyo tumeishaisema.
Sasa kuna
Luis agent anaitwa nani? Fato Matuka.
Tato Motuka ambayo anasema pia ni agent wa kocha Molefi Ntseki wa Kaizer Chiefs.
Tato Matuka. Molefi Ntseki.
Okay.
Mimi nipo na kauli ya rais wa heshima wa klabu ya Simba.
Sasa kuna chanzo kingine,
Sema semaje?
Alisema kwamba dakika moja, alisema kwamba Luis ameshavunja, amemalizana na Al Ahly.
hiki.
Kwa hiyo yeye anachosubiri ni kwamba aone Luis atafanyaje. Sasa kama ni hicho chanzo kinasema kwamba wamesaini mkataba kama mchezaji huru,
Umemsubiri nani? Nani rais?
rais wa heshima
Rais wa heshima
Rais wa
anasema tayari ameshamalizana nao
amemalizana na klabu kubwa, namba 1 Afrika.
kubwa namba 1 Afrika. Tuone, tusubiri tuone atafanyaje.
Sasa japo
Afu leo president ameweka kitu tena.
Rais wa heshima leo
Nyingine.
Amesema
kaandika tunakamilisha mambo.
Vitu twingi twingi.
kuna chanzo kingine,
Yani vyanzo vyanzo hivi vipi mnaanza navyo asubuhi asubuhi?
ila sasa chanzo hiki chenyewe sasa akijaripoti kimeuliza Kaizer Chiefs to sign Ahly reject Luis Miquissone.
Ahli reject. Umeelewa reject?
Eti Ahli reject.
Umeelewa reject?
Yani reject maana yake Ahly kafeli kule
Reject umeelewa?
Yani kama amekataliwa kule alafu sasa nyinyi ndo mnamchukua, si ndivyo?
alafu ndo mnachukua nyinyi. Na hii taarifa labda kwa kifupi, mashabiki wengi wa Kaizer Chiefs wanaona kama sio ya ukweli. Yaani wanapingana nayo, yani wanabishana nayo kwa sababu unajua Kaizer Chiefs kwa South Africa ni timu kubwa. Ukiongea chochote kuhusu Kaizer Chiefs unatengeneza attention.
Watu watareact.
Yaani kama ambavyo leo hii hapa Tanzania ukiongea kuhusu Yanga, ukiongea kuhusu Simba, na sana sana ukiongea kuhusu Yanga ndio utapata reaction.
Kuhusu Simba ya.
Hiyo unasema wakati mashabiki wa Juventus wanamkataa Lukaku, wakati viongozi wenyewe wanaendelea na mambo yao.
Si ndio hivyo. Kwanza hiyo ripoti ya Lukaku haijatoka hata kwenye vyombo vya habari, yani kama taarifa rasmi. Kwa hiyo mashabiki wako hivyo. Kwa hiyo kuna chanzo kingine,
Mashabiki wanaongea nani, kuna nini, kuna bid.
kina
Kinamhusu huyo huyo Lui.
story nyingine sasa hii. Anasema the club Kaizer Chiefs have not communicated with me. I have not offered him to them. Huyu sasa wakala wake huyu ndo anawaambia waandishi wa habari wa South Africa kwamba Kaizer Chiefs hawajawasiliana na mimi na sijapeleka mchezaji kwao.
Afu na leo
Rais wa heshima akasemaje?
yule atatuambia nani Maziko.
Maziko, rais wa heshima akasemaje?
Maana ndo anamfuatilia sana kwa hiyo.
Tunakamilisha mambo, alafu picha ya mnyama kichwa cha simba. Tunakamilisha mambo.
Tunaendelea bana. Hivi ilikuwa ni vinani nani?
Ilikuwa ni tuvi story.
Tu story.
Tu vitu vitu.
Tumeingia hapo tu vitu vitu.
Tumeingia hapo.
Sawa, tumeanza na hilo la Luis Miquissone na naamini kwa wakati huu mengi yatazungumzwa kwa sababu kama mchezaji anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo haijajulikana kwa asilimia zote, lazima mengi yatakuwa yanazungumzwa. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitajitokeza kwa upande huo.